Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 6 mwezi wa 10 leo, mida hii ya saa 12 asubuhi, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku kutoka Word Eternal Ministries. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Naendelea kukupa tafakari ya neno la Mungu na mambo ya kujifunza kutoka kwa mama wa Sarepta na mtumishi wa Mungu Eliya, na tunajifunza mambo kadhaa ya kiuchumi ambayo tunayaona. Tayari tumeona mambo matatu. Jambo la kwanza tumeona ya kwamba muujiza hautunzwi na muujiza bali kazi. Kwa hiyo muujiza ukija, ongeza kufanya kazi kwa bidii. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 ndivyo ambavyo inatufundisha. Na pia jambo la pili tumejifunza, Mungu siku zote anakuandalia watu ambao watakusaidia kiuchumi, na usidharau watu. Waebrania 13 mstari wa 2, usiache kuwakarimu wageni, kwa namna hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo usidharau watu, angalia kitu walichokibeba ndani yao na chukua kile ambacho Mungu anawawekea in common cha kiuchumi ili kiweze kuwafanikisha kiuchumi. Na jambo la tatu tumeliangalia, tii neno la Mungu la kufanikisha kiuchumi ambalo linakuja kwako, kwa sababu hilo Mungu amelileta ili likufanikishe. Tumeangalia mistari kadhaa jana, Ayubu 36:11, wanaofanikiwa na kumtumikia Mungu wanapisha siku zao katika mafanikio na wingi na furaha. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22, 23. Heri kutii kuliko sadaka, Biblia inasema hivyo, na mtu asiyetii na dhambi ya uasi ni kama mchawi, Biblia imemuita. Kwa hiyo hakikisha unatii neno. Neno likija usipotii, umepoteza fursa ya kufanikisha kiuchumi. Hili tuliangalia jana. Labda tuangalie Yeremia sura ya 22 mstari wa 21. Utakumbuka mstari huu pia unazungumza habari ya kutii. Kutii, kutii ni muhimu. Eliya alitii yote Mungu aliyomwelekeza. Mama wa Sarepta alitii yale mtumishi wa Mungu Eliya aliyosema, sawa sawa na neno la Bwana, na wote wakafanikiwa. 22, 21, Yeremia naye anatuambia jambo hili: mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Kila unapofanikiwa, tumejifunza sana kule nyuma, Mungu anasema na wewe. Mafanikio yanakuja na sauti ya kimungu. Isaya 47:18, Mungu anakufundisha ili upate faida. Kwa hiyo kila unapofanya jambo la kiuchumi, tafuta kusikia sauti ya Mungu huko ndani. Na anasema lakini ulisema sitaki kusikia, ulikataa kusikia. Anasema hii ilikuwa ndio kawaida, ndio desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu, kutokutii sauti yangu. Kwa hiyo unaona, usipofanya hivyo uharibifu unakuja. Hakikisha unatii sauti ya Bwana. Upepo utawalisha wachungaji wako wote na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Naona fadhaa inakuja, mateso inakuja kwa sababu haukutii. Hakikisha unatii kama Eliya alivyofanya, kama mama wa Sarepta alivyofanya. Tii neno la kukufanikisha kiuchumi na la kuja kwenye maisha yako. Mama mjane wa chupa ya mafuta, Wafalme wa Pili sura ya 4, alitii neno la nabii Elisha na akafanikiwa. Jambo la nne la kujifunza kutoka kwa mama wa Sarepta: usidharau mazingira. Usidharau mazingira ulionayo, lakini mazingira hayo yasizuie neno la Mungu kwako, yasizuie imani yako kwa Mungu. Usidharau mazingira. Mazingira ni muhimu, lakini usiache hayo mazingira yakakufanya usiishi lile neno la Mungu ambalo Mungu ameliachilia kwako. Usidharau mazingira, lakini mazingira hayo hayo yasikufanye usiishi neno la Mungu ambalo Mungu ameleta kwako kiuchumi. Ukiangalia habari ya mambo ya Sarepta na Eliya, utaona mambo kadhaa ambayo kimazingira yalitosha kuwafanya muujiza wao usitokee. Mafanikio yao kiuchumi Mungu alikuwa amekusudia yasitokee kimazingira, lakini walisimama kwenye neno ambalo Mungu amewapa wote kwa nyakati tofauti na wakafanikiwa. Angalia, Eliya aliambiwa utamkuta mama mjane. Kimazingira Angeweza kusema mjane kwanza anahitaji kusaidiwa, lakini huyu ndio Mungu amesema nimemwandaa atakulisha. Sio tu kwamba alimkuta ni mjane anaokota kuni, maana yake unajua mtu anapika kwa kuni, sijui mazingira ya kipindi kile, lakini tazama alikuwa anatafuta kuni mwenyewe, maana yake ni kama alikuwa na hali ngumu ya kiuchumi. Singekuwa hivyo labda angekuwa na wafanyakazi wanatafuta kuni, yeye alikuwa anaokota kuni mwenyewe. Alikuwa anaunga kidogo konzi katika pipa. Pipa ni chombo kikubwa, unga ulioko ni kidogo sana. Mazingira haya yanakataa kwamba mama atanilisha nini? Yeye mwenyewe anasema kilichobaki anataka apike yeye na mtoto wake ale wakafe, atamlisha nini Eliya? Mazingira yanakataa. Mafuta kidogo kwenye chupa hayatoshi yeye na mtoto wake, atamlishaje Eliya? Mazingira yanakataa. Angalia hata kuni alizookota, mama anatuambia idadi kuni mbili chache, kwa sababu anajua nikipika hiki sina kingine, sihitaji hata kuwa na kuni ya ziada. Mazingira yanakataa. Lakini Eliya ana mtaji wa neno, mama wa Sarepta ana mtaji wa neno. Walivyoangalia mtaji wa neno ulionao kwa imani, wakatekeleza kile ambacho Mungu amewasemesha, wakafanikiwa. Kwa hiyo usidharau mazingira, kwa sababu tukumbuka tumejifunza mara kadhaa, imani haikatai uhalisia. Usikatae wala usidharau mazingira, lakini mazingira yasiwe na nguvu kuliko neno la Mungu kwako. Acha imani iwe na nguvu zaidi ya mazingira ambayo unayangalia. Mara nne kwenye Biblia, mara nne au maeneo manne tofauti kwenye Biblia, Mungu amesisitiza kwamba mwenye haki hataishi kwa kuona, hataishi kwa vitu alivyo navyo. Imesisitiza mara nne, mwenye haki ataishi kwa imani. Na imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia neno. Kwa hiyo neno likija limebeba sauti ambayo ukiisikia inafungua imani. Hii inakufanya uishi kuliko mazingira, inakuwa ina nguvu zaidi ya mazingira yako yanavyosema. Na hiyo ndio ya msingi sana na kufanya ufanikiwe kiuchumi katika kila eneo unalofanya. Angalia Habakuki sura ya 2 mstari wa 4. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 anasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hii ni mara ya kwanza Biblia inatuambia ataishi kwa imani, sio kwa kile unachokiona. Kile unachokiona kinaweza kuwa halisi sana. Imani kuonyesha unayotarajia zaidi ya kile unachokiona, hiyo ndio inakupa kufanikiwa. Warumi sura ya 1 mstari wa 17 ni mara ya pili anarudia kusema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Hiyo ni mara ya pili. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11 ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mara ya tatu Biblia imeandika mstari huu. Waebrania 10:38 ni mara ya nne. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Hapa ameongeza jambo jingine, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo unahitaji kuamini neno ambalo Mungu ameachia ndani yako la kiuchumi pasipo kusita sita. Anza kulitekeleza. Unapolitekeleza hilo litatokea. Mazingira ni halisi, lakini usiache mazingira yakawa na nguvu dhidi ya neno la Mungu kwako ambalo limefungua imani ya kile unachotaka kukifanya. Imani ni supreme, ni juu ya mazingira, na hiyo inatakiwa kuishi na ikufanye uishi, ufanye shughuli ya uchumi unataka kufanya kwa hiyo, na ndipo utakapofanikiwa. Karibu kesho tuendelee kujifunza. Tafadhali washirikishe wengine kipindi hiki. Ukiwa na jambo unaweza kuweka kwenye comment, unaweza kulike, unaweza kushare kipindi hiki kwa wengine. Ni uinjilisti wa kimtandao ili nao wapate kupata mafundisho haya mazuri ya kiuchumi ya neno la Mungu. Lakini pia ukijisikia kutoa sadaka yako kuambatanisha mafundisho haya na imani yako kwa Mungu na hali yako ya kiuchumi, kuna namba za sadaka hapo unaweza kutuma. Ukitaka kupiga simu na kutuma message, maombi, namba ziko hapo kwenye screen yako, unaweza ukazitumia. Mungu akubariki sana. Tumefurahi kuwa na wewe leo. Usiache kesho saa 12 asubuhi kuwa pamoja nasi. Amen.